Inawezekana moja, je, ni kipawa chake au anavunjwa moyo? Sasa katika zile pointi anza kuchakata. Somo letu ni muda, kumbuka tunatembea katika kugundua vipawa mpaka miezi 3. Kwa hiyo katika hii muda wote huu tutakuwa tumepata jibu lako kamili yote ambayo inawezekana. Changamoto
Changamoto nyingine ambayo mimi nimeiona ni pale ambapo mtu anapenda kujifunza.
sio mtu. Ulisema tunazungumzia wewe. Yaani kumwambia mtu mwingine ya mtu
Ninapenda kujifunza na ninapenda watu wenye viwango ambao wananizidi, yaani nikishaona huyu mtu ananizidi viwango, natamani niambatane naye, lakini nakosa fursa. Kwa hiyo ni changamoto yangu ambayo naiona.
anakosa fursa. Asante sana. Vizuri sana. Hapo umeiweka. Amina.
Changamoto yangu, mi napenda kuimba jamani. Yaani nikisikia mtu anaimba waga nahisi yaani waga najihisi niko kwenye uwepo mwingine, napenda sana kuimba. Mtu akiimba waga ananifurahisha sana. Changamoto yangu sasa, sijiamini kwenye kuimba, nahisi na sauti mbaya. Nikiambiwa kuimba yani sauti inapotea hapo hapo. Changamoto kubwa sana kwangu hii.
Changamoto nyingine nayo ni exposure, mazingira yani. Mfano unaweza kuwa unatamani kufanya kitu fulani, lakini yale mazingira uliopo ni kama limitation ya wewe kufikia kile unachotaka. Kwa hiyo mazingira yanakuwa ni changamoto. Mfano unataka labda wewe unafanya biashara ndogo, unatamani kufanya biashara kubwa, lakini mazingira yaliyopo
Ongea kama wewe.
mimi sasa
Uje haya kwako. Okay, sawa.
mimi yaani mazingira, yaani mfano naweza kukutana na wafanyabiashara wakubwa, yaani ndio wewe kwa mfano unaongea mathematics kama ningekuwa mimi, lakini mazingira wewe ulipo ukiangalia na wao kuwafikia inakuwa ni changamoto.
Mazingira sawa.
Kwa hiyo inabidi wewe unabaki kwa chini. Au mfano labda mtu anafanya biashara vijijini kule, anatamani kuwa na biashara kubwa mjini, lakini mazingira kule vijijini kuna wafanyabiashara wadogo wadogo kama yeye, anatamani kuja huko hawezi kufika. Kwa hiyo nayo pia ni changamoto ya mazingira ya mtu kufikia kile anachotaka au kipawa chake kufikia.
Asante. Mungu akubariki sana. Makofi kwake jamani. Ameeleza vizuri.
Mimi changamoto yangu kubwa, natamani nifanye vitu vikubwa vya kumpendeza Mungu. Yaani napenda hata kwenda kuhubiri Injili kwa kiwango kikubwa. Natamani niwe na media ambayo yani niwe producer mkubwa wa kutengeneza video za mahubiri na nini, lakini nashindwa kwa sababu ya uwezo, kipato changu kipo chini. Ila napenda sana nifanye viwango vikubwa vya kumpendeza Mungu.
Asante.
Kwa Kiingereza tunasema lack of consistency, kukosa ule mwendelezo. Kuna wakati nakumbuka nilikuwa najifunza kinanda mpaka sasa hivi naendelea, lakini hata kuna vitu nikiviona hivi naviogopa. Kwa hiyo nikikuta mwingine nafika pale pale. Lakini hapa hata kwenye kuimba natamani hata kwenye sauti nisiishie hapa, yaani kuna sauti fulani naziwinda, lakini mwendelezo sina, mazoezi nimepungua sasa hivi. Hata mwenyewe hata kipindi hicho nilikuwa nafuatilia ibada za kina Ipiana, naenda kule recording sisi Upanga wapi, sasa hivi naona nimesinzia. Lakini changamoto lazima mwaka huu nitatue. Yaani nilishakataa kabisa, ni changamoto, lakini mwaka huu tayari solution ishapatikana. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Sifa. Mimi changamoto yangu nilionayo, cha kwanza kabisa nakuwa kimfano, natamani niwe mhubiri au niwe mwimbaji mkubwa kwenye viwango fulani hivi au hapo kwenye kuhubiri, lakini ukiniambia nihubiri, siwezi kuhubiri mbele za watu. Yaani na changamoto ya kusahau, naweza nikawa na point nataka kuziongea hapa, pengine unajitahidi tu zinapotea ghafla, yani nikitaka kuongea kitu kinapotea, sijui kinapoteaje. Naweza nikasimama hivi na jambo kabisa nataka kuliongea au nataka kufanya kitu fulani, yani kinapotea. Yani ni changamoto kubwa sana nilionayo. Mungu anisaidie kwa kweli.
Asante sana.
Mungu anisaidie. Kuna wakati naweka ratiba mimi binafsi, naweka ratiba ambazo ni za kiroho kwamba siku fulani, siku fulani, muda fulani nitakuwa nasoma Biblia, muda fulani utakuwa ni wa maombi. Najiwekea targeti zangu za kiroho. Shida ni kutimiza, yaani sina kuwaje, yaani shida inakuja kwenye kutimiza, na kuwa na nia kabisa, kwa nini nashindwa kutimiza? Yaani ni changamoto kubwa sana.
Asante sana. Kumbuka tu baada ya imani umeongezea nini? Katika tabia ilikuwa ni tabia. Ili unajenga tabia za kiungu, baada ya imani umeongezea nini?
Kwa ajili ya kuweza kukumbuka, mshangilie Bwana kwa ajili yake. Kama imechanganywa.